Binti wa Kazi sehemu ya 16. Lile jibu la Frenki lilinifanya nichanganyikiwe. Sikuamini kwamba eti ni kweli Frenki anataka nimpeleke kwa mama yangu. Nilihisi bado nipo ndotoni. Sikupata picha kabisa siku hiyo nampeleka Frenki kijijini kwetu itakuwaje. Muda huo Frenki alikuwa kalaza kichwa chake kifuani kwangu, nikichezea nywele zake laini huku nikimtekenya taratibu na vidole vyangu kwa kuvichezea masikioni mwake. Sikuamini kabisa kama nipo na Frenki mzungu nilikutana naye kwa bahati tu safarini. Ikatokea nimekaa naye siti moja, nikajiongeza. Ndiyo, nikajiongeza. Unashangaa nini? Nikajiongeza na kumweka katika himaya yangu, lakini ghafla akaniporonyoka. Nikapambana tena kufa na kupona, sikujali kudhalilika, sikujali kuteseka, na hatimaye leo nimemweka mikononi mwangu. Kiukweli nilifikiria vitu vingi sana. Nilifikiria kipindi nipo msichana wa kazi, nilipoambiwa na mama mwenye nyumba eti siku nikifanikiwa kulala hata na muuza machungwa basi nikatambike. Nilifikiria pia jinsi baba mwenye nyumba alipokuja chumbani kwangu usiku na nikafumaniwa. Nilifikiria jinsi nilivyotukanwa. Nilifikiria pia jinsi nilivyofukuzwa usiku ule na kwenda Gongo la Mboto. Kweli mtafuta hachoki. Ilikuwa ishatimia saa 2 asubuhi. Nikamtoa Frenki kifuani kwangu, alikuwa amechoka sana kiukweli. Nikachukua simu yake pamoja na laptop na kumwekea kwenye chaji, nikamwambia ajiandae kuoga. Nikaenda bafuni kuangalia kama vifaa vyote vimetimia. Nikakuta sabuni ipo, dawa ya mswaki ipo, mswaki mpya upo na topaz mpya ipo. Nikampatia taulo lake na mimi nikavaa lile la mule mule hotelini, na kwa heshima kabisa nikamuomba tukaoge. Tukafika bafuni, nikaufungua ule mswaki na kuutia dawa ya kisha nikampatia. Nikachukua mswaki wangu na kuanza kusafisha meno. Tulipomaliza kusafisha meno, taratibu nikamuondoa lile taulo na kumuogesha kidogo. Nikachukua ile topaz na kuanza kumsafisha baadhi ya sehemu. Tulipomaliza kuoga, punde tu wahudumu wakatugongea mlango. Walikuwa wameleta chai. Yule mhudumu mmoja alishangaa kuniona. Ni yule aliyeniwekea kauzibe kumwona Frenki. Nikawapokea chai na kuwaacha mlangoni wakinishangaa. Niliamua kumnywesha chai mwenyewe Frenki. Frenki aliniambia mara ya mwisho ananywesha chai ni kipindi ana umri wa miaka 8, tena alinyweshwa na mama yake mzazi. Frenki alisema mbali na ukweli kwamba saizi sisi ni tayari wapenzi, lakini hana budi kushukuru kwa mambo ninayomfanyia. Akadai kaishi na magirlfriend kadhaa ambao wote wamenizidi umri, lakini hawajawahi kumfanyia kama ninavyomfanyia mimi. Baada ya kumaliza kumnywesha chai, nikamfuta mdomo na kumwambia apumzike kidogo wakati nikimwandalia nguo za kuvaa. Tulikuwa tuna kamtoko kidogo kwenda beach, huku wenzake wakiwa wamesafiri asubuhi ile kwenda Uingereza. Frenki pamoja na wenzake watatu walibaki. Frenki alibaki kwa ajili yangu. Je, ni nini kiliendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 17. Msimulizi wako ni mimi Sofia Daudi. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.